Soka kwamba kweli hii Yanga iliyocheza kipindi cha kwanza ndo ilikimbiwa na Simba.
Mm.
Kwamba hii Yanga Simba wangekuja wangetoka kweli.
Wangechukua vitu.
Na maswali hayo hayo jana yalikuwepo.
Mm.
Ndugu zetu waliona mbali.
Mhm.
Baada ya performance ya jana ya mnyama aisee,
Ndugu zetu waliona mbali.
Okay.
Umeona bana. Kwa hiyo na leo shaka tena mashabiki wale wale tena walikuwa wanazungumza, ndugu zetu waliona mbali.
Mm. Eh. Eh.
anasema bana
Tungetoboa kweli pale.
Tunarudi kwao.
Wale wale.
Ubaya ubwela. Mm.
Kumbe bado hatukujipanga.
Kwa sababu kweli ukitazama Yanga ilivyocheza kipindi cha kwanza tunaweza tukasema kwamba Coastal ni labda ni mshindani ambaye halingani na Simba, lakini akikutana na Yanga mara nyingi huwa ni mechi ngumu sana, na ni mechi ambazo hata mara ya mwisho walitoka na goli moja tu kwa Mbinde.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, kumbuka ile fainali ya FA kombe hili hili kule Arusha 3-3, yani ngama kweli kweli. Umeona, sasa kidogo inatishia.
Mm.
Sasa Simba ambayo ilikuwa inaenda kukutana na Yanga hii ni Simba ambayo haikuwa na mlinda lango namba moja kwa maana ya Musa Kamara, lakini beki wake ama mlinzi wake kiongozi kwa maana ya Che Malone na yeye alikuwa majeruhi.
Sawa sawa.
Sasa unaenda kuikabili Yanga ukiwa na kikosi chako kimepungukiwa na nyota wawili ambao ni panga pangua kwenye kikosi, na bado hali ya kikosi haina fitness ya kutosha.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine unashukuru kwamba hili jambo limepita, lakini hatuwezi kuzungumzia sana kwa sababu pia kwenye mchezo lolote huwa linaweza likatokea.
Umeenda salama. Mm.
Huenda wachezaji ambao hamkutaka kuwaamini sana wangeonesha kitu cha ajabu na mkashangaa kwamba imewezekanaje?
Mhm. Ni kweli.
Lakini Yanga wameonyesha kiwango kizuri. Leo tumemwona mchezaji Ikangalombo, mmoja kati ya wachezaji ambao wameingia dirisha dogo.
Mhm.
Bila shaka leo ni mchezo wake wa pili kama si wa tatu, wa pili I think.
Mm. Mhm.
Mchezaji ambaye ameonyesha kitu na watu wengi amewaonyesha kwamba amewapa imani kwamba inawezekana anakoelekea ikawa ni akawa na matokeo ama matunda mazuri kwenye kikosi cha Yanga kutokana na uwezo wake mzuri wa kukimbia, lakini pia kumiliki mali, japo tu bado fitness yake sio nzuri sana, kama bado ni mzito sababu hakucheza kwa muda mrefu, bado ana uzito wa mwili, lakini pia bado end product sio nzuri sana, kwa maana pasi zake nyingi zinakamatwa sana na maadui, kwa maana wapinzani.
Mm. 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 Ndio. Mm. Okay. Mm.
Sasa hii kidogo inatishia kwamba huenda msimu huu usiwe mzuri sana kwake, licha ya kuonyesha kwamba ni mchezaji ambaye ana dalili nzuri kwa baadaye.
Mm.
Lakini wengi nimeona maoni ya watu wengi wakisukuma kiwango chake mpaka kwenye msimu unaokuja, kwamba msimu
Bado na matumaini na yeye.
ujao ndio tunaweza tukamshuhudia Ikangalombo ambaye anafahamika na anasifika huko Kongo kuwa ni mchezaji hatari.
Mhm. Okay.
Unamwona Elie Mpanzu, unaambiwa Mpanzu hapa Ikangalombo, hawa wawili ni vitu viwili ambavyo vinafanana, na Elie Mpanzu bado hajaonesha kiwango chake kwa asilimia hata 80 hakijafika.
Mhm. Mm.
Sasa imagine hao ni wachezaji wenye level ya namna gani?
Mm.
Kwa hiyo bila shaka ni moja kati ya jambo ambalo leo limejitokeza, ila performance kali kweli kweli kutoka kwa Max Nzengeli imekuwa ni ya ajabu sana.
Mm.
Sawa, sikutaka kuzungumzia mengi sana kuhusiana na mchezo huu, lakini tuangazie taarifa nyingine ambazo tuko nazo.